Kwa wale wapenzi wote wa Jangwani, mchezaji wao mpya Patrick Sibomana kuelekea kwenye mchezo wa marudiano amewatoa hofu na kuambia kwamba wa Botswana wanafungika, hivyo waondoe shaka kabisa, kwani anaamini chochote kinaweza kutokea, na kubwa zaidi kule wanaenda kufuata ushindi. Hii hapa story nzima kupitia Talent Online TV. Yes, Talent Online TV ni moja kati ya channel ambayo inahakikisha inakuletea kila kitu ambacho unapaswa kukiona ama kukisikia kinachojiri anga zozote zile za michezo za kitaifa ama kimataifa. Kubwa zaidi tunakuomba tu ni kukaa karibu na sisi, na hii sio vinginevyo, ni kuhakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba gusa hiyo alama kengele itakayojitokeza baada ya kugusa hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Kwa hiyo taarifa zetu zote hapo utakuwa unazipata moja kwa moja kama ilivyo kawaida yetu kupitia dawati letu la michezo la Talent Online TV. Ni Talent Sport ambayo inakuja kila siku za wiki, yani ni 7 days, tunakuambia ni 24/7, yani siku 7 za wiki. Tunakuletea habari za michezo mbalimbali ambapo tunaangalia usajili, lakini pia uchambuzi mbalimbali, makala, hali kadhalika na entertainment. As you know that tushakuahidi kwamba Talent Online TV ni sehemu ya kuangalia vitu ambavyo viko talented, lakini pia still underground. So leo moja kati ya story ambazo tunazo kutoka pale Yanga, tunaambiwa kwamba Sibomana amewapa neno wanajangwani wote. Ni kwamba Sibomana, mchezaji ambaye amesajiliwa kwa msimu huu wa mwaka 2019 2020, amesema kwamba amewaambia mashabiki wa Yanga wasiogope, kwani ana uhakika kwamba Wabotswana wanakufa kule kwao. Habari nzima iko kama ifuatavyo. Hii imeandaliwa na Saboso JR na kusoma kwako nami Ali Mchana. Ni kwamba kiungo mshambuliaji machachari wanategemeo hivi sasa wa Yanga Mnyarwanda Patrick Sibomana amewaondoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwa kuahidi kwamba ushindi katika mchezo wa marudiano dhidi ya Township Rollers ni lazima wafunge. Of course tunafahamu kwamba washikaji walilazimishwa sare ya goli 1-1 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini Mnyarwanda huyo ambaye ndiye mfungaji wa bao la kusawazisha la Yanga kwa njia ya penalty alitoa kauli hiyo mara baada ya mchezo huo kumalizika uliopigwa kwenye uwanja, as I said before, wa Taifa jijini Dar es Salaam, na timu hizo zikamalizika kwa suluhu ya goli 1-1. Zitakuja kurudiana Agosti 23 au 25 huko Botswana mara baada ya timu hizo kutoka sare ya bao 1-1 kwenye mchezo wa awali. Akizungumza na Champions Jumatatu, Sibomana alisema kuwa wana Yanga wasiogope ama wasitishwe na jambo lolote na matokeo waliopata nyumbani, huku akiahidi kupata matokeo ugenini. Sibomana alisema katika mchezo huo kama wangekuwa makini wangefunga mabao zaidi ya mawili kutokana na nafasi ambazo walizitengeneza na kushindwa kuzitumia vyema katika ufungaji wa mabao. Lakini aliongezea na kusema kwamba anaamini kocha wao Mkongomani Mwinyi Zahera ameona makosa ambayo aliweza kuyafanya na hivyo atafanyia kazi ili kabla ya mchezo huo kupata matokeo mazuri. Haya ni yale tu ambayo aliweza kuyazungumza. Nukuu, anasema lolote linaweza kutokea katika kuelekea mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Rollers. Kikubwa sisi tutaingia uwanjani kwa ajili ya kupata ushindi pekee, ambacho ndiyo kitu cha muhimu kwenye timu yetu kwa sasa. Anasema wapinzani sio wabaya sana, lakini wanafungika tu kutokana na ubora wa timu yetu, na kikubwa sisi tunakwenda Botswana kufuata ushindi na hilo linawezekana. Aliweza kumalizia Patrick Sibomana ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni machachari sana kwa Yanga sasa hivi na wanatarajiwa kufanya mambo makubwa, kwani amesajiliwa kutoka kule nchini kwao kwenye msimu huu 2019 2020. Basi niseme kufikia hapo sina la ziada, lakini kikubwa ni kwamba kama bado huja subscribe alafu ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia hapa Talent Online TV, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification, alama ya kengele hiyo inahusika, itakuweka karibu sana na sisi hapa kwenye chaneli yako pendwa. Nikwambie tu hii iliandaliwa na Saboso JR na kusoma kwako nami Ali Mshana. Tukutane kwenye update nyingine. Chao. This is how we do. Bye bye.